James Orengo. James Orengo, today you broke the protocol. Uliamusha William Ruto na Raila Odinga wenye walitangulia kuingia kwa mkutano ya matanga. Orengo, with your intelligence, political intelligence, ukaingia kwa mkutano, Ruto akasimama kukusalimia, Raila akasimama kukusalimia. Where were you? One week. Kila mwananchi kwa taifa letu la Kenya alijua Orengo amekuwa poisoned na ako United States of America for treatment. The smart Orengo, the intelligent Orengo. Eh? So ilibidi, sababu kulikuwa na hiyo rumor kuwa State House imepoison Orengo, ilibidi Ruto asimame kukusalimia even at the point of breaking the protocol. That's how you demeaned that office of William Ruto or the office of the president, ukaidemean. Raila amekusalimia in a way that he understands what you are doing with him. Amesema karibu sana nyumbani James, not even Orengo, James. Na Ruto ameketi hapo, aelewi lugha, aelewi chenye Raila anazungumza na Orengo, ashikanishi language ya Orengo na Raila. Sisemi Kijaluo, lakini kuna political language inaendelea hapa. Ruto hasikanishi because Ruto is desperate for Odinga's support, because if Odinga quits from this broad-based government, Ruto will be exposed. So for that reason, itabidi Ruto avumilie zile vitu Raila anafanya, hata kama ni mbaya, itabidi Ruto avumilie. William, I can tell you tonight, kitu yenye utawahi sahau, Raila Odinga knows where he's going with his brigade. Now that's why he keeps on, even he can lecture you mkiwa na yeye pale. Anatoa serikali makosa and you are seated there as a president. So wananchi wanauliza mbona Raila asikuambie direct, wachana na mambo ya police brutality, teremusha mambo ya cost of living, mambo ya matibabu ikae sare kabisa, uwizi upunguze kwa serikali. Lakini Raila anaongeresha watu mpaka watu wanashangaa, kwani Raila uko na Ruto hapo huwezi mwambia? Kitu ya pili, unakosoa Ruto mmeketi na yeye mbele ya watu because Ruto ako kwa hiyo kiti courtesy of politics, na unamkosoa kwa raia. Unajua the Ruto I know, isipokuwa ni ile amefinywa, hakuna chenye anaweza elezea ama asonge mbele, inabidi akuvumilie sababu hakuna namna ingine Ruto anaweza fanya. He lost those people he depended on. Odinga ameondoa those people who were pillars in Ruto's support or his regime, wameondoka wote. So Raila anaweza fanyia Ruto chenye anataka. He can demean him, he can dismantle him politically, he can dismiss him, he can stop Ruto, and Ruto will do nothing. That is the level Odinga was working on. Kitu ingine very important, James Orengo he is known is supporting Fred Matiang'i. Orengo anajulikana is supporting Matiang'i. And Raila Odinga is not bothered. Odinga is not bothered. Odinga cannot be very very busy kuambia Ruto tunasonga to 2027 na timu ya Raila yote, watu wengi wanasema hatuko kwa hiyo line. Hiyo ni kitu yenye watu wanaelewa kisiasa, wanafaa kusoma kwa umbali. Raila anaendelea kuweka Ruto karibu, wakiendelea kuongea karibu karibu, akisonga, lakini pande hii siasa inapangwa ya Matiang'i. Kama Ruto huwezi ambiwa ukweli, mimi nitakwambia hapa ndio uweze kuelewa. Hakuna mahali unaenda because you miscalculated. You left true people today. Unaona chenye imefanyika pale Nyamira. Your former cabinet secretary Machogu, former cabinet secretary education Machogu Amekudismantle, amedismiss your government, amesema uelewi siasa, I mean uelewi mambo ya governance, you have failed the country. Ametangaza ameingia one term. Kenya mzima, unaona hao wanasiasa wote, Raila anakufunika hapo na wanaendelea kupanga siasa ya 2027 na uko hapo unasubaa tu. So ukiambiwa one term, tukisema hapa sababu we can see that politics around the country, unafikiria tunafanya mchezo. Ruto, see some of us like me myself and others supported you. We had confidence that you are going to win this election ile ya 2022. So when we tell you you are going to fail terribly, we understand this game. Ruto, you are desperate because you have failed to perform. You are desperate of Odinga's support to a point he can tell you kneel down and you do it. That is the level Odinga amekuweka. And that's why to me I say Odinga is a winner. You are a president but Odinga is in charge. Hata akikwambia valia hivi, utavalia. Akikwambia ondoka usikuje, utakosa. Sasa power ni nini? That's why all the time Odinga enjoys power to control and govern governments. Sasa Orengo atasimamia hao watu, unaona akina Sifuna. Angalia venye watu wa Raila wanasifu Orengo. Raila yeye peke yake ndiye anakusupport hapa na Gladys Wanga na akina Kaluma na Junet. Lakini pande ingine kuna faction ingine inapanga siasa ya 2027. Mimi nimekuambia yangu inakuanga machache but very strong.